Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Ni siku mbili tangu Dennis Itumbi ambaye ni mwandani wake mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kuweka ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook na kudai kuwa Moses Kuria hajulikani alipo. Kulingana na ujumbe wa Itumbi, aliuliza iwapo Moses Kuria amekamatwa au la, na iwapo amekamatwa ni kwa sababu gani. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii waliguzwa na swala hili na wakaanza kuuliza Moses Kuria yu wapi. Hapo jana mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alidai kuwa hana ufahamu wowote iwapo Kuria amekamatwa au la, maanake simu ya mbunge huyo ilikuwa mteja. Siku ya mwisho kuonekana kwake ilikuwa tarehe 7 mwezi huu ambapo alizuru eneo la Kariobangi kuwapa msaada wakazi ambao majumba yao yalibomolewa, na hapa walikuwa pamoja mbunge Ndindi Nyoro kati ya viongozi wengine. Na hapo leo familia ya Moses Kuria iliandikisha taarifa na kudai kuwa hawana ufahamu wowote kuhusiana na pahali alipo Moses Kuria. Ni kutokana na ujumbe huu Moses Kuria alijitokeza na kudai kuwa yu salama, na akaendelea kudai kuwa alikuwa mafichoni maanake maafisa wa polisi walikuwa wanamsaka ili wamkamate. Kulingana na Kuria, tendo lake la kuwapa msaada wakazi wa Kariobangi halikuchukuliwa vyema na viongozi wa kiserikali, na kutokana na tendo hili maafisa wa usalama waliamrishwa wamkamate na ikiwezekana wampeleke karantini. Swala la karantini lilimuweka kiwewe na akaamua liwe liwalo hatajipata huko, maanake hakuwa amefanya kosa ambalo lilifaa kuzawadiwa kwa njia hiyo. Baadhi ya Wakenya wamempongeza Moses Kuria kwa tendo lake la kuwasaidia wanakariobangi, huku wengine wakidai kuwa anatumiwa kisiasa ili kuhakikisha mrengo wa Tangatanga umepata umaarufu, hasa wakati huu homa ya COVID-19 imeendelea kuhangaisha nchi ya Kenya pamoja na dunia nzima. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na hapo leo tunakuuliza, je, maoni yako ni yepi kuhusiana na matendo ya Moses Kuria hivi karibuni? Comment hapo chini na usikose kusubscribe, na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.